Makueni. Mtazamaji, jana kulikuwa na mdahalo moto kabisa tukiwa na wageni wetu ndani ya studio. Kuna swala la kampuni ya Smartmatic iliweza kupewa zabuni ya vifaa vya uchaguzi, pia iliweza kuwekwa kwenye darubini hapo jana. Hebu tupate kusikia Wafula Chebukati na mwenzake Marjan walikuwa na yapi ya kusema.
Did you know that the cybercrime investigation and the coordinating center, CICC, in the Philippines after the 2016 elections called on Smartmatic? It compromised the elections which led to the election of President Rodrigo Duterte. Did you know that in Uganda, the biometric voter kits failed, forcing the election officials to revert to the manual voter system? Did you know that in Venezuela, in Latin America, in 2017, Smartmatic on its own acknowledged that the turnout voter figures were manipulated by at least 1 million voters? Did you establish this before you awarded the contract?
No, because I rely on the evaluation committee after they do the due diligence and they provide me with the report. That is what I rely on. And therefore, these other news about that you are providing now are things that I was not even aware about.
So the report you awarded never cited these issues?
These issues were never cited.
But this is a company that is seriously indicted by a cybercrime agency of a country.
This, I think, it would require the company to respond, because I don't have a...
But you're already in agreement with them.
Yes, it's because this information did not even come to our attention. You are actually saying that, and it's not even confirmed. This probably will be based on information that you've been able to search maybe from the internet and the rest. And I think it would be proper at this particular time if this question can be actually directed to the respective company for them.
No.
I cannot speak on their behalf.
Lutalala.
Ndio Kenya hiyo. Ukweli ni kwamba hilo limenipiga bumbwazi kwa sababu kile ambacho Marjan Rajab anasema due diligence haifanywi tu katika boardroom ya IEBC. Due diligence maana yake ni kwamba unahakiki historia ya hiyo kampuni na namna ambavyo walikuwa wanapata zabuni kwingineko, hii kampuni imefanya kazi wapi, kuna recommendations kutoka katika hiyo kazi iliyofanywa.
Na procurement
Kwa hivyo kiwango cha IEBC haikubaliki kwamba hawezi kuwa alijua haya ambayo mwandishi wa habari anayasema. Na Marjan amejibu vizuri mwanzo, lakini pale mwisho ni kama ambaye kidogo anaitetea anaposema kwamba hayo unayozua wewe, hakutumia neno kuzua, lakini alisema hayo unayozungumza wewe labda ulipata tu kwenye mtandao. So hilo linatoa hisia fiche kwamba kuna uwezekano kwamba hayo yote waweza kuwa waliyajua, lakini wakaamua potelea mbali kwa sababu ambazo haziwezi kusemwa hadharani. Kakangu, hili ndilo tatizo tunalo katika nchi ya Kenya, kwamba tume ambazo ni tume huru zinatarajia kufanya kazi yao kwa njia ya uangavu na bila kupendelea. Maswali kama haya yanapokuja wakati huu yanakuwa ni yenye matatizo, yanatia hofu. Lakini kwa vile IEBC ishafanya uamuzi, kwa lolote lile litakalokuwa, lazima hiyo kampuni itakayofanya kazi.
Na Dennis, labda pengine kwa mtu ambaye anatizama, maanake tumeona hata katika michujo ya vyama panapokuwa labda pengine chama kimeweka ile tume ambayo inashughulika na masuala ya uchaguzi wa chama chao, panapokuwa na shida, baadhi ya mambo ambayo waliyazungumzia wakati wa nyuma huwa yanatumiwa katika ile kamati inayotatua ule utata wa uchaguzi, kwamba mlisema hivi na mkafanya hivi. Kauli hii ambayo imetolewa hivi sasa kwamba labda pengine hawakuchukua muda wa kutathmini na kujua hii kampuni ilikuwaje, au unayazungumza sisi hatuyafahamu, tulitegemea tu ile kamati ambayo kwa inaangalia kwa upana akatuambia hii inafaa. Baada ya uchaguzi ni kauli ambayo haitazungumziwa endapo matokeo yatakuwa mazuri, hata kwa wadhifa wa MCA na kila kitu, lakini ni kauli ambayo inaweza kutumiwa na mtu ambaye labda ataona kama hajatendewa haki. Je, kimtazamo wako hii imefungua mwanya gani wa usawa wa wale ambao wameleta vifaa muhimu vya kutupa sisi uchaguzi wa huru, haki na usawa?
Rashid, jambo ambalo linashangaza ni kwamba tunaangazia masuala haya siku chache kuelekea uchaguzi, na masuala haya yaliangaziwa kwa kina mwaka wa 2021. Ukiangalia Public Procurement Administrative Review Board katika September 20th, 2021, Judgment ilifanya kwamba there has to be a fresh tender documents within 30 days kwa mambo ya KIEMS kit, na tenda ikasemekana. IEBC ilikuwa imechagua kampuni fulani, wakabadilisha, wakapatia Smartmatic. Mimi mwenyewe nimefuatilia haya mambo kwa mwaka mmoja. Nimeandika opinion pieces, nafikiria hata Star walikataa kupublish hiyo document, wacha niseme. Na niliangazia mambo ya Smartmatic. Ukiangalia Smartmatic kuna mambo imetajwa kama for example kuna current presidential elections contentions za America, Smartmatic imeitwa na nchi kadha wa kadhaa. Lakini unajua siasa ni jambo tetezi. Hata tuseme malaika ndiye ataamua mambo ya siasa, jambo zingine haziwezi kosa. Lakini haya ni mambo yalikuwa kotini kwa muda.
Anasema labda mitandaoni, maana umemsikia anasema labda pengine ni masuala mmeyapata, alikuwa anamwambia mwanahabari.
No, unajua hili ni jambo ambalo lilikuwa kwa koti kwa muda, mambo ya Smartmatic. Kwa sababu kulikuwa na kampuni 12 ambazo zilipatiwa hii tenda zikapelekwa kotini na kukakuwa na direction. Umeelewa? Kwa hivyo si jambo mpya. Nafikiria tunalisikia kama jambo mpya, lakini hata mambo ya ballot paper printing ni mambo yalikuwa kotini 2021. Hii mambo ya KIEMS kit tendering ni mambo ambayo ilipelekwa kotini. Kwa hivyo haya ni mambo yamepelekwa kotini na uamuzi ukafanywa na koti. Kwa hivyo tusiseme kwamba ni jambo ambalo tunalijua sahi.
Kwa hivyo IEBC imepuuza.
No, si kupuuza. Nafikiria ni sisi ambapo tunajua ya mambo sahihi.
Swali ni kwamba kwa jibu la IEBC, kwa jibu la IEBC ni kwamba hayo unayozungumza kama
Umeelewa? So
Hata wao hawayafahamu.
mwanahabari sisi hatunayo ufahamu, kwa sababu sisi kwetu ni kwamba due diligence kama alivyotumia ilifanyika, tukafanya mambo yetu
nafikiria kitu ambacho inafaa itushangaze ni kwamba Marjan ambaye ni CEO wa IEBC amesema kwamba due diligence haikufanywa na kulikuwa na
alisema ilifanyika, wao wako sawa.
Nasema imefanywa.
No, ilifanyika ndio, ilisema ilifanyika kwa sababu kulikuwa na kampuni 12 ambazo zilifanya tendering ya KIEMS kit at the end of the day. Nafikiria shida ni mambo, mbona mlikubali Smartmatic ifanye hii kazi na utendakazi wao umepigwa swali. Umeelewa? I think that's the thing. But 2021 haya mambo yalikuwa kotini kwa muda mrefu. Nafikiria sisi wenyewe sasa nchi ndio inagundua haya mambo kutokana na hizi mambo.
Kwa hivyo
Jambo ningependa kusema kwamba ni kitu fulani. Ukiangalia kuna masuala tatu muhimu katika technology.
kaka, naomba
Dennis, kuna swali moja labda pengine ningependa kuuliza afafanue kabla
Alutalala.
kaka, nakuomba tu, unajua kupata fursa kuja kwenye runinga kama hii ni fursa kubwa, na kuna wale watazamaji ambao wanatutegemea kupata undani wa masuala.
tutalala.
Nafurahi sana ulivyoelezea, inaonekana una ufahamu mkubwa katika hilo swala. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Marjan Rajab amehadaa wa Kenya kwa kusema kwamba hakuna dosari yoyote iliyojitokeza wakati wa zabuni hiyo.
Nafikiria Marjan hakusema ukweli kwa sababu kuna swala na ukienda kwa mtandao kama kuna kesi Amerika dhidi ya Smartmatic. Hiyo ni ukweli. Umeelewa? Na Smartmatic leo imejibu ikasema uchaguzi ni swala nyeti nchi mzima. Lakini kusema kwamba Smartmatic haikuwa katika kesi kwa uchaguzi zingine duniani si ukweli.
Useme danganya.
Lakini jambo ambalo ni muhimu kufanya kuendelea mbele ni kumakinika katika ile electoral calendar. Kwa sababu sisi kama wanahabari tumeuliza maswali nyeti kwa tumekawia sana, tungefuatilia mambo kotini kwa sababu mjadala ambao ulifanyika kotini ulikuwa mjadala moto. Kwa sababu unajua kama tumechagua huyu tuletee KIEMS kit alafu tumeamka kesho tukaamua ni Smartmatic. Umeelewa? Na jambo likapelekwa kotini na koti ikapatiana direction kwamba fanya fresh tendering in 30 days na bado Smartmatic
Sasa swali moja ni kwamba maanake inafika mahali ni kwamba ya zilikuwepo labda pengine baadhi ya shutuma ambazo ama ripoti zilizotolewa kuhusiana na Smartmatic na kazi ambayo imeweza kufanya katika mataifa mengine, lakini hapa nchini Kenya sasa hivi ndio wao wamechuka jukumu, maanake tayari tuko na vifaa na shughuli inaendelea. Sasa na taarifa tulionayo na vifaa vilivyopo tunafanyaje? Maanake bado uchaguzi ufanyike, lazima tuhakikishe kwamba tutafuata uchaguzi ambao huduma tulizopewa Hazitakuwa na dosari yote na kila kitakuwa sawa. Tunafanyaje kama taifa? Tusilalamike, tutafute suluhisho. Tunafanyaje?
Suluhu hapa si rahisi kaka, kwa sababu kweli ni kwamba IEBC tangia mwaka 2017 imekuwa na shida ya uaminifu. Na ndio maana unaona Wafula Chebukati ameamua kwamba kila wakati atakuwa anawapasha wananchi namna ambavyo yaendelea. Ni katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba anaaminika zaidi na tume inaaminika zaidi. Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akisema kwamba yeye hatakubali KIEMS kit electronic transmission peke yake bila manual, zile madaftari yale.
Manual
Kisa na maana kwamba KIEMS kit zaweza zikafeli. Zishafeli mwanzo, na sasa tunaambiwa kwamba za Smartmatic zilifeli Uganda na kadhalika. Sasa iwapo hili litaingia katika akili za kiongozi wa Azimio, litaleta utata. Tatu, mwaka 2017 sheria ya uchaguzi ilibadilishwa. Nakumbuka wakati wakirudia ilibadilishwa. Na kuna kipengele katika hiyo sheria ambayo kilisema kwamba tume itahakikisha kwamba kuna njia mbili ya upigaji kura na kupasha matokeo.
ya upigaji kura.
Kwamba iwapo katika hizi njia mbili, moja ni elektroniki, nyingine ni hii
Daftari la kudumu.
ya madaftari. Ikiwa moja itafeli, ikiwa elektroniki itafeli, ndivyo hivyo sheria inasema mpaka sasa, sheria ambayo IEBC inaenda nayo kwenye kura.
Na waliulizwa jana tuta.
Naam, ikifeli ile daftari ndio itakayokubalika. Je, leo hii mnatoa daftari
Kwa sababu wamesema wamejipanga kwamba ile elektroniki ikifeli wana kifaa chengine cha akiba, wana chengine cha akiba, kwamba vipo takriban 6 kama sikosei.
electronic? Walisema sita, lakini sheria inasemaje?
Naam. Naam.
Kwamba elektroniki ya kwanza ikifeli, ulete ya pili, ya tatu hadi sita. Mbona sisi twagaidi sheria katika nchi? Sheria ya uchaguzi, Elections Act Amendment Regulations of 2017, inasema kwamba kutakuwa na njia mbili. Kutakuwa na elektroniki na hii ambayo itakuwa ni manual ulivyosema. Elektroniki kifeli, ikiwa kutatokea mzozo baina ya matokeo yaliyoletwa na elektroniki na yale ambayo yaliletwa na kutoka kwa madaftari, ya madaftari ndio itakaoaminika.
Rashid, unajua uaminifu ni
Tushikilie Dennis, tarudi, usio na wasiwasi, tarudi tuzungumze baada ya muda usio kwa mrefu. Mwelekezi anasema tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirudi tunaanza na wewe uweze kueleza zaidi kuhusiana na hili swala, maanake pia linatupeleka katika ipi njia bora, maanake kuna mjadala, kuna wengine wanasema kwamba KIEMS kit peke yake itaweza kutusaidia, kuna wengine wanasema kwamba lazima ballot register iwepo. Nafikiri pia ni swala ambalo tukirudi Dennis atalianzia kwa kulifafanua kwa undani zaidi, na pia maoni ni mengi, tutatendea haki wasikilizaji baada na watazamaji baada ya muda usio kwa mrefu.